2022, 2022, mimi nasema 2022. Ile wakati Ruto akiwa na Gachagua, wakina Moses Kuria, hiyo grupu yote ikiwa ndani ya serikali. Hawa ndio watu wa kwanza walikuwa wanasema watapeleka Raila Bondo. Na kutoka hapo Rigathi Gachagua akakuja akatamka vizuri. After election wakishaapishwa, akakuja akasema kumalizana na huyu mzee ni kuua, na tunamaliza siku 3, tunazika na tunasahau. Hizo video zote tuko nazo. So mimi nikisema, nikirudia bila woga, hii game ilichezwa vizuri, wakaona wamemaliza game yao. William Samoei Ruto asitudanganye hapa ati yeye amesaidia hii matanga sana. William Samoei Ruto alikuwa anajua kitu yenye anafanya, na tunakumbuka tuko na hizo linki zote, na akisema 2022 ama 2020, 2021 akisema atapeleka Raila Bondo. So amefulfill ile kitu alikuwa anasema atapeleka Raila Bondo. So hiyo kupeleka Bondo, alitaka kupeleka Bondo Raila Amolo Odinga akiwa kwa jeneza, si kumpeleka akiwa uhai. Moses Kuria the same same akaongea. Rigathi Gachagua mwenye nasikia wanasema ni opposition leader wa sijui wa wajinga kadhaa akiwa hapo, wakina Kimani Ichung'wah wakiwa hapo. Sasa mimi nataka kuambia hivi, mimi mtu asiniambie ati Raila kwenda Bondo kwake ilikuwa aende Bondo akiwa mzima. Kupeleka Raila Amolo Bondo akiwa nini, tukumbuke Ruto alimtoa hapa akampeleka kule kwa Museveni. Kumpeleka kule kwa Museveni chenye walifanyia walijua. Ametoka huko wakakuwa wanazunguka naye, na ile mitego yenye Rigathi Gachagua alikuwa anasema ndio ili kuja ikamnasa. Si Raila Amolo Odinga alikuwa mjinga hata akiingia kwa hii serikali. So alikuwa ameimba kutoka kitambo, kutoka 2020, 2013, 2017 Ruto akiimba. Ni marisasi gani mangapi imepigwa kwa gari ya Raila Amolo Odinga? Ni vitu ngapi amefanyiwa? Sasa ndio mtu akuja atuambie saa hii ati yeye ni mzuri, ati amesafisha jina yake na watu wake. Hiyo ni uongo. Mimi kwa saa hii mimi vile naongea, siwezi nikasupport Rigathi Gachagua kwa sababu mimi niko na ile kitu aliongea. Moses Kuria siwezi nikamsupport juu ako kwa serikali, tuko na zile link alikuwa anaongea. Ruto the same same akasema atapeleka mzee Bondo asubuhi na mapema. Na asubuhi na mapema ilikuwa siku gani? Ilikuwa hiyo Saturday saa 2 yenye alikuwa anasema. Ndio hiyo masaa alitoa nini akapeleka Raila Amolo Odinga nini Bondo. Sasa hakuna haja tuanze kusema ati Ruto amefanya mazuri, sijui amefanyia Raila Amolo Odinga. Hakuna mazuri yenye Ruto amefanya. Ruto exactly, tukatai tukubali. Ruto kwa hizo serikali zote zenye amekuwa, ni watu wangapi ametumika kumaliza? Wakina Juma, wakina Msando, akiwasafirisha. So hiyo maneno matatu yenye alikuwa anasema ndio hiyo tatu yenye alimalizana na nani? Na Raila Amolo Odinga. Ndio aliona ni njia rahisi. So mimi nashangaa watu wakisema ati Raila nani Ruto ni mzuri. Mimi nataka kuambia jamii ya Wajaluo, msifuate Ruto kwa sababu Ruto ati amesaidia. Mkumbuke kitu yenye Ruto alisema wakiwa na Rigathi Gachagua. Ruto anasema atapeleka Bondo. Rigathi Gachagua anasema huyu mzee kumalizana naye ni kumuua, alafu mazishi yake tunamaliza after 3 days tunazika. Ni nani ajui? Alafu wakakuja wakasoma will yenye si yenye iliandikwa na Raila Amolo Odinga ya 72 hours, yenye mwenyewe amelazimisha familia, msipokubali hii tutafuriza akaunti zenu. Mama Ida akakubali, Oburu Odinga akakubali, wakaamua akasai, wakakubali tu ni hiyo. Alafu kwa matanga anasema ati msichana ya Nanale ati Junior, sijui anaitwa Junior. Ati Junior alinipigia simu akasema babanga alisema nizikwe after 72 hours. Kuna mtu anajuanga siku yenye anakufa ndiye andike will ya siku 3. Na after hiyo siku 3 akaongezwa siku moja. Juu mzee alikuwa anapigania hii nchi.
Ilikuwa inafaa akae hata kama ni wiki 2. Si ati vitu zenye watu wanatuambia hapa ati Ruto, Ruto, Ruto. Mimi nakumbuka Ruto vizuri akisema atapeleka Raila Amolo Odinga nyumbani Bondo. Rigathi Gachagua akafuatilia, akafuata na matamshi yake. Moses Kuria the same same. So hakuna haja tuanze kudanganyana hapa ati tuseme ati Ruto hakuna kitu, Ruto ni msafi kama pamba. Pamba gani? Kama ni pamba aende mochari awekwe pamba ndio tuseme ni msafi kwa mapua. Hakuna haja ya kudanganyana hapa tukisema ati Ruto ni mzuri, ati kwa matanga. Amejifanya innocent. Kama hajaifanya kitu mbaya, hajaitamka mabaya. Mzee wa kitendawili, sijui mchawi, sijui nini. Sasa hiyo siku ndiye amekuwa sasa amepigania hii nchi. Unajua vitu zote zenye Ruto alikuwa anaongea hiyo siku ya Raila kuzikwa zote zilikuwa tu ni uongo. Alikuwa anapaka tu Wajaluo matope, lakini walikuwa wajanja wakajua hii ni matope huyu mtu anatupaka. Ilikuwa ni matope yote anawapaka. Na ndio kitu yenye ninasema nikirudia. Saa ile vitu zingine tukiongea, musiseme ati tuko na shida, tuko na njaa. Mimi sinanga njaa na mheshimiwa hata ataniita, ukweli itasemwa. Na mimi ndio kwa sababu nataka kuunderline hao watu wangapi, watu wanne. Moses Kuria, Rigathi Gachagua, na naongeza paka nani, Matiang'i akiwa pale. Tukumbuke Matiang'i akipiga hapa nani, Raila akikuja hapa, akimpigia pale, akimblock pale. Hata hiyo siku akijisifu, sijui ilikuwa siku gani akijisifu, ati hiyo siku ya baba anajiapisha pale, ati hakuna mtu alikufa. Ni ile tu alikuwa na tamaa ya kumuua. Lakini kupitia Uhuru Kenyatta na heshima zake, ndiye alisema msifanye kitu kama hiyo. Matiang'i, ukuje nani, Rigathi Gachagua, Moses Kuria, William Samoei Ruto, hao watu wote wangapi? Wanne ndio walikuwa wamepanga kifo ya Raila Amolo Odinga kutoka 2017 mpaka 2022. Nini tunaficha hapo? Halafu ni kuna ujinga ingine amekuja naye hapa ya kutuambia hapa ati mabloka akiongea ati wakinini tukiongea vibaya tunakujua. Tukujie bwana. Sisi hatukuli kwako. Umeshindwa kwenda kukuku. Unajua kuna kitu juzi nimeona, ndio kwa sababu nasema nikisema nikiwa na zangu, si ati nasema kwa ubaya. William Samoei Ruto ameshindwa kulinda bibi yake. Kazi yake anataka kulinda wananchi na kuwaumiza. Bibi yake anavaa kama mwenye hata ajielewi. Sasa saa hii ndio kwa sababu mimi naambia William Samoei Ruto, upende usipende, ukubali usikubali, umetuletea nyang'au kutoka hapa Mount Kenya, ati nyang'au ati unaidanganya, unaiambia ikuwa opposition leader, kumbe inakufanyia kazi. Ndio hiyo group yenye ulitoa ukijua mungekuwa pamoja tungesema nyinyi wote ndio mlikuwa na mpango ya kuua Raila Amolo Odinga. Ukaitoe kuja huku nje idanganye wananchi ati sasa iko na wao, ati ilimbichiwa. Ni that command kwa serikali yako. Moses Kuria ikajidanganya hapa hata ina resign, na tunajua vizuri inakula mshahara ya serikali na iko kwa government. Mimi group yote yenye iko nje ati ili resign, sijui ingine walikuwa committee sijui nini, wakina nani hao, wakina huyu mbunge wa nini wa Kiharu sijui Ndindi Nyoro. Hizo ni group moja. Watu wako kwa serikali wanakula mshahara na bado wana huku ati wanajifanya ati wako nje ya serikali. Ndio hiyo plan yao walitaka wamalize hiyo plan yao wakiwa nje. Na kumbuka kuna siku huyo Oburu Odinga tu mwenyewe akaongea vizuri. Ruto, ukijaribu ukiua Raila Amolo Odinga, utajua hii Kenya si yako. Lakini juzi alisema aje ati kifo ya Raila Amolo Odinga, ati amekufa kifo yake juu ametishiwa maisha na William Samoei Ruto. Unajua mtu mwenye amekuua atokange karibu na wewe, atokange karibu na familia, anakaa nayo pale. Ukijaribu kufanya hivyo anakufinya, ujaribu kusema. Hiyo ndio kinye Ruto amefanya kwa hii familia. So hizo lingi zote tuko nazo, si ati tunaongea kitu hatujui. So ukiongea unapata watu wengine wanatuambia ati tuachie hii ni yetu, tuachie hii ni yetu. Ukweli zile lingi tuko nazo zenye hao watu wametishia Raila Amolo Odinga akiwa uhai. Since 2013, 2017, 2022. Nani ajui hiyo vitu zote? Mpaka inasemekana tutampeleka Bondo asubuhi na mapema. Halafu sasa anaenda kunyenyekea huko hata anabumbaza Wajaluo. Hatuwaone sasa huyu mzee ni huyu Ruto ni mzuri. Bwana Ruto ni mzuri ukiwa na yeye hapo. Lakini akishatoka amekuwa mnyama.
Ndio kwa sababu alikuwa anaongea Wajaluo hata wasikii, hawaoni, hawaoni. Huyu mtu anatudanganya, hakuna kitu hapa anatuambia. Saa hii sisi tunasema tukirudia, bwana Wajaluo, mashemeji wangu au wajomba wangu, mimi nawaambia hivi, mtu asiwadanganye. Hizi grupu nawaambia sana sana, kuna ng'ombe imetoka pale Suba, inatoka Suba kutoka kule Uganda, inaitwa Badi. Isijaribu kuwadanganya, isijaribu hata kidogo kuwadanganya. Ati vile alisema tuende kwa broad base, baba alisema wache niwaweke huko juu mlikuwa na njaa, lakini yeye anaenda anajua kifo yake ilikuwa imepangiwa hapo. So hakuna kitu ati tunadanganya hapa tuseme ati atuanze kusema ati hii serikali ni mzuri, ati hii serikali inafanya mazuri. Inafanya mazuri wapi? Inafanya mazuri wapi yenye imefanya? Raila Amolo Odinga anaochi tu mpira tu chani ya chani. Amemaliza. Raila Amolo Odinga anapanga nini birthday yake Mombasa. Hiyo ndio siku yenye tulisahau kuona Raila Amolo Odinga mpaka saa hii. Juu ile saa 2 wasema watapeleka mzee asubuhi na mapema Bondo, ndio hiyo masaa yenye walimpeleka. Si ilikuwa Friday wakitoka Nyayo asubuhi Saturday saa 2 mapema yenye Ruto alikuwa ameandalai. Ndio yenye hiyo ni hiyo hiyo siku ndio yenye walimpelekea mzee. So mimi namaliza nikisema zile lingi zote tuko nazo za Rigathi Gachagua, hata aseme nini William Samoei Ruto, wakina nani Kuria, tuko na hizo lingi zote na tunajua. Asante.
Hiyo.